Niffer afunguliwa kesi adaiwa fidia ya bilioni 2, ambapo unaambiwa mfanyabiashara maarufu wa chakula na vipodozi jijini Mbeya anayejulikana kwa jina la Mariam Enzi amefungua kesi ya madai katika Mahakama Kuu ya Mbeya dhidi ya mfanyabiashara Jennifer Joven Bilikwia maarufu kama Niffer akimdai fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa madai ya kashfa na usumbufu wa kibiashara. Kwa mujibu wa kesi hiyo, na kwamba kesi hiyo ya madai ambayo ni ya namba 50578 ya mwaka 2025 ambapo imepangwa mbele ya Jaji M Nongwa na imepangwa kutajwa kwa mara ya kwanza Agosti 26, 2025. Kwa mujibu wa hati ya madai iliyowasilishwa kupitia wakili wake Faraja Msuya wa kampuni ya Clearance Shield Advocate, Mariam anadai kwamba mnamo Julai 4, 2025 aliingia makubaliano ya kibiashara na Jennifer kwa ajili ya kununua vipodozi vyenye thamani ya shilingi milioni 400. Fedha hizo zililipwa kupitia akaunti ya mume wa Mariam, lakini baada ya kupeleka uthibitisho wa malipo, Jennifer alikaa kimya kwa zaidi ya wiki moja. Mariam alipoamua kufika binafsi katika duka la Jennifer lililopo Sinza Kumekucha hakumkuta, bali jioni yake alimpigia simu na kumtukana kwa madai ametuma risiti feki ya benki. Aidha, Mariam anadai kuwa Jennifer aliweka taarifa hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtuhumu hadharani kuwa tapeli na mwizi na kuchapisha risiti husika pamoja na maneno ya kejeli. Baada ya taarifa hizo ziliripotiwa hadi benki walioitumia Mariam na mume wake, hali ambayo imesababisha kupoteza imani ya wadau na wateja wake. Kitendo hicho kimeiharibia heshima, kimeiacha kwenye fedhea kubwa na kuiharibia biashara zangu kabisa, Mariam alisema katika hati ya madai. Lakini katika madai yaliyopo mahakamani, Mariam anaiomba mahakama imwamuru Jennifer amlipe fidia mahususi ya shilingi bilioni 2 kisha arejeshe shilingi milioni 400.682 alizompa pamoja na riba ya asilimia 30. Mbali na hilo, pia amlipe fidia ya jumla, gharama za kuendesha kesi na riba za kisheria hadi malipo yakamilike, ambapo aliweza kuzungumza mwanadada huyo Mariam baada ya kufungulia kesi hiyo Jennifer wakati akitolea maelezo kile ambacho waliweza kukubaliana mpaka wakafikia, na mwisho wa siku wakaweza kugeukana kwa kudai kwamba risiti ilikuwa feki ya benki ambayo walituma pesa hiyo.